بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Safar mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع حقوق الأخوة الإيمانية، na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى. قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن مرآة المؤمن، والمؤمن أخو المؤمن، يكف عليه ضيعته ويحوطه من ورائه. رواه أبو داود. المؤمن أخو المؤمن، مؤمن ni ndugu yake mu'min mwenzake, ay yajma'uhu wa iyyahu ukhuwatul iman, kinachowakusanya baina ya mu'min au muislamu na ndugu yake muislamu ni undugu wa kiimani. Kama qala Allah Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini ni ndugu. Wa ukhuwatul imani هي الرابطة العظيمة التي تبقى في الدنيا والآخرة. Na huu undugu wa iman ndio mafungamano adhimu makubwa mno ambayo peke yake yatabakia hapa duniani na kesho akhira. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, wale ambao watabakia katika kuwa pamoja ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni waumini peke yake. Na hata hapa katika hii dunia ni jambo ambalo twaliona kuwa watu wakishikamana kwa ajili ya Allah, basi mafungamano yao yatadumu, kwa sababu hakuna maslahi ya kidunia baina yao. Bimaana washikana kwa ajili ya Allah, na ikitokea kuwa umeachana ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mafungamano kwa ajili ya dunia basi yatabakia maadamu maslahi ya kidunia yapo. Yakiondoka maslahi yale, basi na pia yale mafungamano huishia pale hapa hapa duniani. Ama undugu wa iman, imana mwenzako ukampenda kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utashikamana naye hapa duniani na kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia kuwa pamoja, si hapa duniani tu. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, mpaka katika kuingia peponi wataingia kwa makundi kama walivyokuwa duniani, wako pamoja, pia wataingia peponi pamoja. Sallallahu ja'alna minhum.
Liannaha silatun liajli Allah, mafungamano haya yatabakia kwa sababu ni mafungamano kwa ajili ya Allah. Wa idha wujidat hadhihi al-ukhuwatu baina al-muslimin, na undugu huu kwa kweli ukipatikana kikweli baina ya waumini, bimaana kukatokea kuwa kikweli watu wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili kwa kweli ni jambo zito sana kupatikana, lakini likipatikana kweli katika mujtamaa wa waumini, dhaharat thimaruha wa wujidat muqtadayatuha. Idha wujidat hadhihi al-ukhuwa baina almuslimin, undugu huu wa imani ukipatikana kweli baina waumini, ala haqiqatiha, tena kwa uhakika wake, si watu kujipendekeza baadhi ya wao kwa wengine, kwa sababu undugu wa kujipendekeza si undugu. Na undugu kama huu mara nyingi utauona baina ya wazushi. Haiwezekani kuwa wewe ni mzushi umezua jambo hili na yule amezua lile, eti mkawa kitu kimoja. Ndani ya nyoyo zenu hamko pamoja. Na umoja wa kikweli ni ule ambao nyoyo zimeshikana katika umoja kama ule. Waallafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Kwa ule undugu wa uhakika baina ya mu'min na mwenzake ukipatikana, dhaharat thimaruha, utaona matunda ya undugu kama ule, matunda yake yataonekana. Wawujidat muqtadayatuha, na muqtadha yale yanayopaswa na kutakikana kuwepo baina yao yatapatikana. Qala yakuffu alayhi dhai'atahu wa yahutuhu min waraihi. Nini maana ya yakuffu alayhi dhai'atahu? Sheikh hapa asema hadhani al-amrani min muqtadayat ay min mutatallabat al-ukhuwah al-imaniyya. Haya mambo mawili ni katika yale yanayotakikana yawepo katika undugu wa kiimani. Qawluhu yakuffu alayhi dhai'atahu ay dhaya'uhu, kupotea kwake, bimaana amzuia ndugu yake kutokamana na kuingia katika upotofu. وهذا فيه أن من مقتضيات الأخوة الإيمانية أن تجتهد في هداية ضال المسلمين والضائع منهم المنحرف عن الطريق القويم. Na hapa tupata faida kuwa katika yale yanayotakikana ndani ya undugu wa Muislamu na ndugu yake Muislamu, ule undugu wa kiimani, ni kuwa mtu ajitahidi katika kumuongoza aliyepotea katika Uislamu, kumwelekeza yule aliyepinda katika wao, amwelekeze na kumregesha katika njia iliyonyoka. Fatakuffa alayhi dhai'atahu وكفك عليه ضيعته بدلالته على الخير ونصيحته. Kule kumzuia kutopotea ni kwa kumuongoza katika khairi na kumpa nasaha. Na hili jambo huwezi kuliona isipokuwa baina ya ahli sunna. Narejelea tena haya maneno, sababu wengi katika watu hili hawalifahamu. Ahlul bid'ah wao baina yao wako kwa ajili ya maslaha, na ndio maana utaona hata mwenzao akifanya kosa la aina gani atabakia na wao tu, wako naye. Utamkuta mmoja asema jambo fulani ni bid'a, Hata hizbiyuna halifai, makosa. Kwa mfano, asimama mmoja wao amekubali maneno na vyuoni kuwa nashidi bid'a, mfano ni uzushi, si katika njia za da'wa. Ashawaeleza wale maamuma wakasikiliza wakaelewa. Siku ya pili kuna muhadhara inaitwa muhadhara mwimbaji wa yale ambao jana yeye amekataza. Siku ya pili muhadhara uenda kwa mwimbaji fulani, kisha mtu asimame, wakaribishwa bwana na elimu yako nkubwa, mrongo, lakini najua wazi ni mrongo yeye, ni kujipendekeza tu kwa yule mwenzako kwa maslahi ya kidunia. Kisha sasa anampisha, endelea bwana, sisi tukukaribisha. Sasa hapa wakuta kuwa huu ndugu si wa kweli, sababu kama ulikuwa ni wa kweli angemwambia kuwa unachokifanya makosa, si sawa, hutakikani wewe kufanya hivi na hivi. Ah, mimi nitafanya. Ah, basi nenda njia zako, sisi tuache. Ikiwa umeng'ang'ania kubakia katika bid'a yako, bakia katika bid'a yako, sisi tuachana na wewe. Kwa uko namna hiyo. Au kwa mfano uko na mtu kisha wadai mimi na waheshimu wanaovioni wote wa sunna, mfano hivi, atokea mmoja katika walinganizi awatusi wanaovioni wa sunna na wazungumza vibaya. Nitawapeni mfano hai wazi, yani Sheikh Muhammad Aman al-Jami hakusalimika na hizbiyun wote aina yote, ametukanwa sana. Kisha hawa hawa hizbiyun utawakuta kuwa katika wanaovyuoni wetu wakubwa Ibn Baz wasema hivyo. Sasa tuwaambia kuwa huyu Sheikh Ibn Baz rahimahullah, imamu hadha al-asr, Sheikh Muhammad Aman al-Jami alifariki kabla yake. Sheikh Ibn Baz amekufa baada ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na Sheikh Ibn Baz akampa tazkia mpaka baada ya kufa kwake Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Muelewa? Lakini hatusemi kuwa labda aliishi pengine akabadilika, sio fahamu. Amefariki Sheikh Ibn Baz yuko hai, na akamsifu akampa tazkia Sheikh Al-Fauzan kadhalika na wengineo katika wanaovyuoni wa sunna hawakhtalifiani kuwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa ni mtu wa itikadi sahihi na manhaji yake iko salimu. Kwa wakatokea hao wakamtusi. Kisha akaja mmoja akasema, mimi na waheshimu wanaovyuoni wote, hata Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa ni mwanachuoni wa sunna. Kisha yuko pamoja na hao wanaomtusi huyu mwanachuoni. Mfano, ushawaambia kuwa yule ni mwanachuoni wa sunna, mwamtusi makosa. Na ikiwa mtabakia kumtusi mwanachuoni yule, basi nyinyi mna njia yenu, sisi tuna njia yetu. Sabuni mwanachuoni wa sunna haramu, mdhulumu. Mtu yuko na wao, atembea na wao, iko wapi alwala walbara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na hapa sisi hatuzungumzii shakhsia ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwa mfano, la, tumzungumzia kama mwanawachuoni aliyebeba ilmu ya sunna, sababu kuna watu wao vita vyao vikubwa ni majina hao wanaovioni. Sisi tuzungumzie ile ilmu aliyoibeba. Kwa hiyo akamdharau yule mwanachuoni akamtusi, ni kuwa ametusi ile njia yake aliyofundisha na ile ilmu aliyofundisha ambayo ni ya haki, na hana haki yeye mtu kuwatusi wanaovioni wa sunna. Hasa tuwauliza hawa wanaokaa na wao watu kama wale, huwa mmeweka mizani gani nyinyi katika ule undugu wenu? Mbona mna tanaqudh, magongana, huku mwasema hivi kule mwasema vile? Kwa ikiwa ule undugu ni wa kweli, basi ni kuwa watu waambizane na kunasihiana.
Na ndio pale waje kusikia yule alikuwa na wao, sasa washamtema bwana. Kwa sababu alikosea, wakamnasihi kwa uzuri, akakataa yeye zile nasaha, akafanya inadi, akafanya kibri. Na kwa kuwa undugu wa masalafi ni kwa ajili ya Allah, basi waachana kwa ajili ya nani? Allah, si kwa ajili yake yeye yule. Ikiwa atakuwa na sisi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na baki. Ama kuchanganya baina dhabbi wan nun, wanyama wa nchi kavu na baharini, hilo hutoliona kwa Ahlus Sunna, sababu mahaba iliyoko baina yao ni kwa ajili ya Allah. Na hii la kupa jawabu ya shubha ambao huizungumza sana, jana alikuwa na wao, leo amemgeuka. Ni kwa sababu hiyo sisi hatuko kama nyinyi. Nyinyi mwapendana kwa maslahi ya kidunia, hapa ni akhira. Mtu anapokosea katika msingi wa dini atanasihiwa kwa uzuri tu, akifanya inad na kukataa haki, basi tutaachana naye kwa ajili ya nani? Allah. Kwa ajili ya Allah tutaachana tu. So amekataa kurudi katika haki. Wa an takuna lahu kalmir'a, uwe muislamu juu ya muislamu mwenzako kama mfano wa kioo. Tubayinu lahu khata'ahu wa 'aybahu hatta yarji'a ila al-jaddati as-sawiyyati was-sirat al-mustaqim, mbainishia makosa yake na aibu alizokuwa nazo mpaka arudi katika njia sawa, njia iliyonyooka. وقوله ويحوطه من ورائه، هذا فيه أن من مقتضيات الأخوة الإيمانية أن يسلم أخوك منك. Katika vile vinavyotakikana katika undugu wa kiimani ni kuwa ndugu yako asalimike kutokamana na shari yako. Fatahutuhu min waraihi fala taghtabuhu wala yakunu minka sharrun au adhan alayhi. Kwa hivyo ni kama wamzunguka kwa nyuma, bimaana haumsengenyi, kama wamuhifadhi ndugu yako, hapati shari kutoka kwako wala udhia. Bal tahmihi wa tansuruhu, bali wamuhami na kumnusuru, watadhubu anhu, na kumtetea, watudafi'u anhu watahutuhu min waraihi, kwa mnusuru na kumtetea na kumuhifadhi kwa nyuma yake, wamzunguka. فإذا وجد هذا التآخي والتناصح والتراحم والتعاون على البر والتقوى، kipatikana undugu kama huu na kunasihiana na kuoneana huruma na kusaidiana katika wema na uchamungu, qalla ash-sharru fi al-mujtama'i wa 'amma al-khairu wa kathura, ile shari katika mujtamaa itapungua na khairi itaenea na kuwa nyingi. وتحققت البركة العظيمة بين المسلمين, na itapatikana na kuhakikiwa baraka kubwa baina ya Waislamu. Wa in faratu fi hadhihi almaani lam yajnu illa ala anfusihim, na ikiwa watafanya upungufu katika maana haya tuliyotaja, basi hawakujifanyia jinai na uovu isipokuwa nafsi zao. Walam yanalu illa ridha shaitan, na hawapati isipokuwa radhi za shaitan. قال عن جابر رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. حديث يا جابر رضي الله عنه، ممسكيه متومه صلى الله عليه وسلم akisema: إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب. حقيقة شيطان amekata tamaa, shaitani amekata tamaa kuabudiwa na wenye kuswali katika bara Arabu. فإنه لا يجتمع في العبد الصلاة وعبادة الشيطان, sababu haiwezekani kwa mja kukusanyika baina ya swala na iwe ijua swala nini na kuabudu shaitani. Muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. وقد يئس الشيطان من أهل الإيمان أن يعبدوه, Na shetani alikata tamaa kwa watu wa imani watamwabudu yeye alipoona wingi wao na kuenea katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo akakata tamaa ili jambo kurudi kama vile lilivyokuwa wakati alivyokuwa akiabudiwa masanamu katika jahiliya. Badala yake Allah akawapa dini ya haki ya Uislamu. Waarabu wakawa katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata Uislamu. Lakini huyu shetani, na hili hapa lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoona masahaba walivyoshikamana dini kisawasawa, akakata tamaa. Lakini pia pamoja na kukata tamaa, kuna mambo bado akaona aweza kuyafanya baina yao. Walakin fi tahrishi bainahum, hakukata tamaa katika hili. Fi tahrishi bainahum, ay an innahu lam yay'as min at-tahrish bainahum, والمعنى أنه يوقع بينهم الخصومات والشحناء والحروب والفتن، أي chuki baina yao na kuhusudiana, kuchukiana, mizozo, kupigana, fitna. Hili wafanya. Na hili ukilitizama utakuta kuwa shetani alifanya kwa nguvu sana, na wengi katika watu wameingia katika mtego wa shetani katika hili, ay bil khusumat washahna wal hurub wal fitan wa ighra'i ba'dihim ala ba'd. Kwa utamwona waghuri baadhi yao kwa wengine wakapigana, والتحريض بالشر بين الناس, wanahimiza shari baina yao. وفي هذا هلاكهم وضياع دينهم, katika hili muna kuangamia kwao na kupotea dini yao. Hii hadithi makhurafi huitumia katika kusema kuwa hakutatokea shirki katika huu umma, na si kweli, si maana yake ya hadithi. Inna shaytana qad aisa, ni yeye ndio amekata tamaa, lakini ili jambo si hivyo. Alipoona ile hali ya dini namna ilivyoenea akakata tamaa. Lakini pamoja na hayo, kwani wasimama shetani aendelea kufanya kazi yake, na kwa kweli akapata baadhi ya wale ambao waliingia katika nini, shirki. Na hili ni jambo ambalo leo twaliona, kwa nini tulikatai? Leo kuna baadhi ya nchi za Waarabu kumewekwa maabadi ya mabudha, kwani hamna? Hazipo. Sehemu ya kuabudu masanamu imewekwa baadhi ya nchi ambazo zasema zataka kila mtu apate uhuru wake, sababu ya biashara, ili biashara inoge. Kwa biashara ikawa ni muhimu kwa baadhi yao kuliko dini, wakaikiwa mpaka mabudha. Mpaka kuna baadhi ya barabara, baadhi ya nchi za Kiarabu, hadana Allah wa iyahum, barabarani kwa sanamu ya Budha, sanamu ya Budha, asema rafaqatkum salam, mwende kwa amani chini ya Budha. Si hii tunaona shirki na macho. Shasema kwa vile shetani ankata tamaa yeye, basi hawa si washirikina, hao watu wa tauhida. Na sisi tuwaona watu waabudu makaburi, kwa mfano Yaman, Hadramaut, tuona na macho watu wafanye hivyo, waabudu kaburi, waabudu maiti. Tuwaona na macho hivi, tuwasikia wakiabudu maiti. Ili mradi tu nyinyi makhurafi mwende mkaabudu makaburi, mwambie nyinyi hamjafanya shirki. Ndio mnalazimisha ufahamu ambao sio wa kweli wa hizi hadithi. Kwa hadithi haimaanishi kuwa khalas, yani shirki itatokea, la, bali Mtume sana katika hadithi za wazi amezungumza sahihi kuwa shirki itarudi katika jazira al-Arab, wal iyadhu billah. Kwa ni kuwa watu wasilale katika kulingania watu katika tauhid na kuwaonya kutokana na shirki. Wakilala tu ahlu tauhid wasilingania watu katika tauhid na kuwakataza watu kutokana na shirki, watu wataingia katika shirki wengine bila ya kujijua, watazama katika shirki, wal billah.
Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.